Namshukuru Mungu amenitembelea asubuhi ya leo. Kuna kutembelewa na kutembelewa. Bwana akikutembelea kuna uponyaji. Nakumbuka mtu mmoja siku moja alikuwa amepata msiba na alikuwa amefiwa na ndugu yake, akawa analia sana. Moyo wangu ukaniambia nimfariji asilie. Roho wa Mungu akaniambia mwache, kulia kwake kunamponya. Akishatulia ongea naye unachotaka kumwambia. Yule mtu alilia sana. Baadaye nikamwambia pole kwa kupotelewa na ndugu yako. Akasema najipa pole mimi. Akanipa jibu la ajabu sana. Akaniambia najipa pole mimi. Huyu ndugu yangu najua ameenda wapi? Najua ameenda mbinguni. Ila mimi ndo najisikitikia, sijui nitamaliza safari yangu vipi. Kwa kilio chake sio kwamba alikuwa anamlilia marehemu, alikuwa anamlilia kwamba yeye atamalizaje safari yake. Kwa moyo wa mwanadamu tunasema katika kinamna ya kibiblia, kitheolojia, kwamba machozi ni kwa ajili, kama sabuni ilivyokuwa kwa ajili ya kusafisha nguo, machozi inasaidia kusafisha roho iliyoumia. Kwa usiwe na hofu. Ukijisikia kulia mbele za Bwana lia. Ukijisikia kucheka mbele za Bwana cheka. Mungu anahudumia watu wake kwa namna anavyotaka yeye kama Mungu, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo naomba nikupe pongezi kuingia mwezi wa 5. Hongera kuingia mwezi. Mwambie jirani yako, mwambie hongera kuingia mwezi wa 5 katika jina la Yesu. Hongera kuingia mwezi wa 5. Hongera kuingia mwezi wa 5. Ni mwezi wa utukufu. Tumepewa neno la Bwana, ni mwezi unaoitwa ninamtumikia Mungu anayetunza maagano. Ninamtumikia Mungu anayetunza ahadi. Ninamtumikia Mungu anayetunza maagano. Asubuhi nitoa mfano wa binti mmoja ambaye alinipigia simu. Akaniambia, mchungaji, nina tatizo. Nimemaliza degree ya uchumi, nikapiga masters ya nguvu, zote hizo na GPA nzuri ya first class distinction, powerful GPAs, lakini nimekaa mwaka wa 6 sasa hivi, kazi hakuna. Roho Mungu, nikajiuliza moyoni mwangu, kwa sababu ilikuwa ni tatizo la taifa, lakini kazi ya kanisa ni kutoa majibu. Sijui kama umeelewa. Kazi ya kanisa ni kutoa majibu. Kanisa kazi yake sio kusympathize na watu. Kanisa kazi yake ni kutoa majibu. Kwa mimi nikamuuliza Roho Mungu, nafanya nini? Jibu gani natoa hapo? Kaona mwanga umekuja. Nikamwambia sikiliza, nenda kalete nafsi 20. Nikamwambia kazi hiyo Dar es Salaam imejaa, watu wengi hawajaokoka. Nenda kavune nafsi 20. Akaniambia mchungaji, sikuelewi. Nikamwambia fanya, sikiliza nilichokuambia. Tukaachana. Akapiga tena baada ya muda fulani, kama baada ya wiki 2-3 au mwezi. Mchungaji, nimekuomba uniombee kwa ajili ya ajira. Nikamwambia binti, huwa sipendi kurudia. Nenda kalete nafsi 20 kwa Yesu. Hapo tumuone Mungu atakayekunyima ajira. Safari hii akaamua kutii. Akaenda kuhubiri nafsi za watu. Alipofika 10 tu akaitwa kwenye interview mbili tofauti. Hajakaa sana, amemaliza interview akaitwa kwenye ajira. Ajira ya pili nako akamwita. Mungu anayejibu kwa kutumia ahadi. Mungu anayetunza maagano hajabadilika. Akanipigia simu, sasa tatizo sio ajira tena. Anatafuta aende wapi katika kampuni mbili zilizotokea. Mungu wa maagano, kuna mambo uhitaji kufunga na kuomba. Kuna mambo uhitaji kumlilia Mungu na kuanza kulalisha watoto na njaa ndani, unaanza kuomba kwa ajili ya nini? Wacha wale chakula tu. Kuna mambo unasimama katika agano la Mungu. Kuna mambo unasimama katika ahadi za Mungu. Sijakwambia kuomba ni vibaya, ni jambo jema. Lakini nakwambia kuna mambo mengi haiwezekani kwamba utakaporusha jiwe juu kwamba eti litashuka. Lazima litashuka.
Hahitaji kuomba Mungu kwamba lishuke, kwa sababu kuna maagano Mungu ameyaweka ambayo hayabadiliki. Sisi tumekuwa na maagano na watu wengi, tumeahidi watu wengi, wengine tumewaahidi zawadi, wengine tumewaahidi tutawafanyia kitu fulani, lakini tumeshindwa kutimiliza. Kama wanadamu ambao tunaishi chini ya uso wa jua, tumekuwa na ahadi nyingi kwa ajili ya watu wengi. Wengine wameahidi hata watu watawaoa, wakawaacha kwenye mataa. Wengine wakaahidi hata kwamba watafanya kitu fulani, lakini wakawaacha katika matatizo makubwa zaidi. Mungu sio kigeugeu. Siku zote anafanya mambo kwa kadri anavyotaka, kwa kadri ya ahadi zake. Anasema nimelitunza ahadi yangu kuliko hata neno langu mwenyewe. Yaani ukuu wote wa Mungu, akiahidi jambo lazima litakuwa. Leo ukiangalia mchana mvua inavyonyesha, mitaa ilivyojaa, unategemea siku moja labda maji yatoka baharini yatakuja kwenye nchi kavu. Lakini alimwambia Noa, kadri uso wa dunia uishivyo, sitakuja kugarikisha dunia tena. Na hatujawahi kuona kitu kinaitwa gharika. Lakini ukiangalia mvua inaonyesha wakati mwingine, tsunami inayotokea, unasema tayari gharika imeshafanya nini? Wale wanaosoma sayansi wakiangalia uso wa dunia ulivyokaa, bahari imezunguka kote, wanajua siku moja dunia itafanya nini? Itafunikwa. Lakini amesema sitakuja kugarikisha dunia tena. Akisema amesema. Mungu sio kigeugeu. Nilikuwa naongea na Kibaga asubuhi nikasema, ukikuwa unaamka asubuhi unakuta asubuhi hakuna, imekuwa jioni. Hujawahi kuomba hata siku moja, Mungu naomba iwe asubuhi. Niuliza asubuhi, hamna mtu alisema. Kuna mtu alishakuomba iwe asubuhi? Bwana naomba iwe asubuhi au iwe jioni. Baba naomba giza lije sasa kwa jina la Yesu. Giza njoo. Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Analeta giza. Tunalala. Tunaamka asubuhi, mwanga unatokea. Tunaendelea kuishi. Tunaenda kupanda shambani. Juzi nilikuwa napanda sehemu fulani. Sijui hata mvua itatokea wapi. Lakini najua kwa sababu Mungu ni mwaminifu, mvua itanyesha. Majira na nyakati zitaendelea kuwepo chini ya uso wa nchi kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kwa sababu ya uaminifu wa Mungu ndio inatupa ujasiri wa kusonga mbele. Wengi wetu tukiamka kitandani unajua tutatembea. Hujawahi kuomba hata siku moja basi niinue mguu nianze kutembea. Unajua Mungu alivyokuumba amekupa na neema ya kutembea. Hakuna mtu aliamka asubuhi akasema naanza kuomba hewa. Baba ninaomba hewa, naomba hewa. Si ndio tunaanza kujua kwamba kuna umuhimu wa hewa. Watu wanaomba hewa kwa sababu ya ugonjwa uliotokea katika uso wa nchi. Kwa mara ya kwanza tunaanza kugundua kwamba kumbe hewa ni kitu cha thamani. Lakini hujawahi kukaa unaomba hewa, unakuta ipo ya kutosha. Unaambiwa kisayansi sijui carbon, sijui oxygen, mpaka unajiuliza hazichanganyikani huko juu, hazikosekani, lakini ndio hivyo unaendelea kuishi. Hewa inaingia ndani inatoka. Moyo wako unaendelea kupampu kila siku. Hujawahi kuomba kwamba Mungu naomba leo kwa jina la Yesu moyo upampu vizuri, moyo utoe damu. Hatujawahi kuomba kitu kama hicho. Lakini Mungu alipokuumba akaweka uaminifu wake. God is a faithful God. Mungu ni Mungu mwaminifu. Lakini naomba utambue kwamba Mungu ni Mungu wa maagano. Katika maandiko yote, alipokutana mara ya kwanza na Abraham, kitabu cha Mwanzo sura ya 12, akamwahidi na Mungu akawa mwaminifu. Katika Abraham ndio tumempata mpaka Bwana Yesu. Mungu anabaki kuwa mwaminifu katika yote ambayo anaahidi. Sasa nataka nikupitishe kidogo wakati tunaendelea kuangalia ili uweze kujifunza vizuri. Kuna maagano makubwa mawili katika maisha ya wanadamu katika maandiko matakatifu. Kuna agano la kale na agano jipya. Kuna agano la kale na agano jipya. Agano la kale lilikuwa kati ya Mungu na wana wa Israeli. Ndio maana tunasema kuna agano. Agano ni tofauti na mkataba. Agano ni tofauti na makubaliano. Agano linaungamanishwa na damu. Damu ndio inafanya agano. Ndio maana inaitwa agano la ndoa. Ndio maana kuna mtumishi mmoja wa Mungu, kuna mtu alikuwa msumbufu sana katika maisha ya ndoa yake. Akakumbuka agano. Akatumia agano, akammaliza mume wake, akammaliza mke wake, kwa sababu kuna agano la damu katika ndoa. Na kwa sababu ya agano la damu, hilo agano ndio linaonena. Hakuna kitu kingine kinachonena. Dunia inaenda kwa maagano. Ndio maana kuna matatizo yanatokea kwa watu kwa sababu ya maagano. Kwa agano linawekwa na damu. Tofauti kati ya kitabu cha Agano la Kale ambayo ni kati ya Mungu na wana wa Israeli kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, na Agano Jipya ambalo ni kati ya Mungu na wanadamu ni moja. Wana wa Israeli walikuwa wakitenda dhambi, ilikuwa hakuna namna dhambi inaweza kuondolewa isipokuwa wametoa sadaka na dhabihu ya kutoa damu.
Inabidi watafute mbuzi, watafute kondoo, watafute ng'ombe waweze kumchinja na kumtoa katika madhabahu, ndipo Bwana hasira yake inatulia. Na Waisraeli wameishi hivyo toka akiwa Misri mpaka wameenda kwenye nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Na hata Abraham ambaye alikuwa baba yetu wa imani, baba wa imani kubwa, aliishi hivyo. Lakini tunakuja baada ya kitabu cha Malaki, tunaanza kitabu cha Mathayo, tunakutana na agano jipya. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa Mungu akamtoa Yesu Kristo kufanyika kuwa sadaka mara moja tu, once and for all, mara moja na milele. Hakuna sadaka nyingine ambayo imeweza kutoa zaidi ya hiyo. Na nia kubwa ya kuweza kutoa sadaka ni kwa ajili ya kwamba yeyote atakayemwamini Yesu Kristo aweze kuokolewa. Biblia inasema kwamba kama magharibi ilivyokuwa mbali na mashariki, ndivyo nilivyofanya dhambi zako mbali na wewe. Immediately nasema, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba msamaha. Baba, ninatubu kwa ajili ya dhambi, sikujua Bwana, nisamehe, sirudii tena. Mbingu zinafutwa. Anasema dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, nitazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe, kwa sababu ndio maana Biblia inasema kwamba Yesu kuhani mkuu yuko mbinguni anatuombea kwa Baba hata sasa. Kazi ya Yesu ni kutupelekea maombi yetu. Ukiona kufanya kosa, Mungu anakurehemu. Haitakiwi uendelee kufanya kosa kwa sababu utapata mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Utakapoizoea dhambi sana itakupeleka kuzimu na utakufa. Sasa naomba utambue kitu kimoja cha msingi sana. Kazi ya agano ambayo ilikuwa katika agano la kale kwa ajili ya kutoa sadaka ilikuwa ni kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Lakini kuna swala lingine ambalo linaitwa la maagano, sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza ni sadaka ya Yesu Kristo, lakini sehemu ya pili ni kumtii Mungu. Mungu aliongea na Waisraeli akawapa amri ngapi? Amri ngapi? Amri ya kwanza mnazijua mpaka ya 10. Nimetoa changamoto kwenye ibada ya Kiingereza. Natoa changamoto na hapa vijana. Naomba atakayeweza kutaja amri zote 10 ibada ijayo nitampa nafasi. Akiweza kutaja bila kukosea nukta, nitampa zawadi nzuri. Kwa hiyo jipange, kashike vizuri amri 10 za Mungu, alafu njoo hapa. Nataka ujenge kitu kwa vijana. Kwa njoo utapata zawadi nzuri. Zawadi, ninaposema zawadi namaanisha zawadi, sio pipi. Sawa. Kwa njoo na hiyo kitu hapo utaona kitakachotokea. Utapata zawadi nzuri. Kwa kashike, utakapoweza njoo. Kwa hiyo tutataka tujifunze kitu fulani. Mungu alitoa amri 10 wana wa Israeli wazifuate. Akasema ukifanya hivi mimi nitafanya hivi. Ukimtii Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, maisha yako yatakuwa na heri duniani, miaka yako itakuwa mingi. Ukiwaheshimu baba yako na mama yako, nami nitazidisha heri, na utakubalika katika uso wa nchi. Ni ahadi. Mungu anasema ukifanya hivi nami. Ndio maana kuna mingine, ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu vinapitia maisha yako sio kwa sababu shetani. Kuna mingine sio shetani. Mengine kwa sababu tu umeshindwa kwenda na ahadi na mpango wa Mungu, kwa hiyo umekwenda kinyume cha agano. Na ukishakwenda kinyume cha agano unapigwa. Na unapopigwa usianze kuhangaika bure, utaenda kuwekewa mikono kila sehemu. Ndio maana kuna watu wanatoka mikono ya huyu anakwenda mikono ya huyu mpaka anapewa mapepo. Ngoja nikwambie, ukivunja agano, hata uje ugaragae kwenye madhabahu yote ambayo yana upako wa kutisha duniani, dunia yote nenda, you never get it. Hatubadilishi agano kupitia upako. Asikudanganye mtu. Never get it. Agano ni agano. Jua aliwezi kuacha kuwaka eti kwa sababu eti sijui kuna mhubiri gani amekuombea. Ndio maana corona inakula watu. Nenda kamwambie mhubiri fulani akuombee kama Mungu hajaamua kushusha nguvu yake. Mungu akiamua kushusha nguvu yako unapona. Ngoja nikwambie. Lakini hakuna mwanadamu anajiita nabii au mtume au mtu mwenye mamlaka akasema ana uwezo wa kufanya chochote bila Mungu kuliruhusu. Swala ni agano. Nenda kaishi katika maisha ya dhambi, Mungu aondolee ugonjwa katikati yako. Hata uombewe mikono yote duniani. Fanya kitu kidogo tu. Acha dhambi. Ishi kwa kumtii Mungu. Utapona. Lakini usipoteze muda wako, useme kwamba naweza kuishi maisha, kuendelea kuishi na nyumba za ajabu na vitu vya ajabu. Hapo akasema eti Bwana, nitaenda kuwekewa mikono na mtume nabii mkubwa duniani, ataniweka huru. Forget about it. Utaliwa hela zako zote. Usidanganyike. Mungu anatunza maagano. Learn the principles of God. Ukishajua principles zimekwisha. Ukitoa fungu la 10, mama ametoa ushuhuda. Sio yetu, lakini watu wengi. Kuna kipindi naishiwa pesa. Sihitaji kuomba, Baba naomba pesa, sijawahi. Naenda sebuleni nakaa, Mungu wa maagano, toeni zaka kamili nyumbani mwangu, muone kama sitafungua madirisha mbinguni na kumwagia baraka mpaka isione sehemu ya kuweka. Full stop. Tafakari tu neno.
Tomorrow miracle happen. Pesa zinaingia. Sijui zinaingiaje, sijui zinatoka wapi, mkono unashuka. Kuna watu naambia kwamba siishiwi pesa. Akasema haiwezekani, kila mtu anaishiwa. Nikasema siishiwi, lakini sio za kukupa wewe, za kwangu. Kwa hiyo nataka tu uelewe, Mungu ni Mungu wa maagano. Nisema kwamba siendi hospitali. Sio siendi hospitali kwa sababu gani? Kwa sababu nina maagano na Mungu, nitamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atabariki mkate wako, atakubariki chakula chako, na hakika siku za miaka yako utatimiza. Uhitaji kustruggle ukishajua principles za maagano. Kurusha jiwe, ngoja nikwambie, jua kuwaka asubuhi hahitaji muujiza. Usiku kuja jioni hakuhitaji muujiza. Hebu tusome kitabu cha Yeremia sura ya 33 ule mstari wa 20 na 21, utatusaidia kuweza kuelewa anachokisema. Anasema Bwana asema hivi, kama mkiweza kulivunja agano langu la mchana na agano langu la usiku, hata usiwapo tena mchana na usiku kwa wakati wake, ndipo agano langu nililofanya na Daudi mtumishi wangu laweza kuvunjika, hata asiwe na mwana wa kumiliki katika kiti chake cha enzi. Tena agano langu nililofanya na Walawi na makuhani wa hudumu wangu laweza kuvunjika. Wewe ni kuhani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6. Yesu Kristo alitufanya kuwa wafalme, alitufanya kuwa makuhani wa Mungu aliye hai. Petro 2:9. Unapokuwa umemwamini Yesu Kristo unaingia katika familia ya ukuhani. Anasema kama jua na mchana haviwezi kubadilika, kwamba leo ukashangaa saa 6 imefika, saa hizi giza limetokea. Unashangaa imefika asubuhi, ghafla limeanza tena usiku. Hamna kitu kama hicho. Anasema ikitokea siku hiyo, basi na mimi Mungu nitakuwa muongo. Kwa haiwezekani, haiwezekani Mungu ashindwe kutimiza anachokisema. Tunaposema agano ni maana yake kwamba utafanya au usifanye hivi, na mimi nitafanya na sitafanya hivi. Ni makubaliano. Lakini makubaliano ya damu, damu iliyotupa sisi makubaliano, damu ya Yesu Kristo ni katika hiyo. Lakini sasa ni nini zaidi hapo? Baada ya kusamehewa dhambi zako, agano lako linakupeleka wapi? Linakupeleka katika kuweza kumtii Mungu ambaye unamwamini, kumpeleka Mungu ambaye unamtaka. Na Mungu ameweka ahadi nyingi. Mungu ameweka ahadi nyingi. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 28, anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Mungu wako kwa bidii, Bwana Mungu wako kwa bidii, na kutenda yote nikuagizavyo leo, ndipo. Sasa watu wanataka wasisikie sauti ya Mungu, wasitende Mungu anavyotaka, alafu adui akija ondoke nje sasa, toka shetani. Atatoka wapi? Huyo sio shetani, Mungu ameruhusu, ndio principle ya Mungu, wala huhitaji kumkemea shetani. Hamna kitu kama hicho. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa shambani, utalaniwa wewe kwa sababu hujaisikia kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako. Kwa ni muhimu kujua kuna principles. Mungu akisema nitafanya hivi kwa sababu ya hiki, kitakuja kwako. Lakini ukishindwa kufanya, Mungu afanye, utapoteza muda. Sasa tumepata agano jipya, New Covenant. Agano jipya lina kitu gani? Naomba tuangalie agano jipya ambalo Bwana Yesu aliweza kutupa. Lakini naomba tuanzie kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 15 ule mstari wa 10. Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 25 mpaka wa 15 na 21. 14, 15. Biblia inasema, mkinipenda mtazishika amri zangu. Sikiliza kwa makini. Kuna watu wanadanganyana kwamba eti kwenye Ukristo hakuna amri. Nani amekudanganya? Yesu hajawahi kusema uongo. Mkinipenda mtashika amri gani? Amri zangu. Amri zipi hizo? Twende. Nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine. Anaendelea mstari wa 16. Twende mstari wa 21. Anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yesu nitokee. Bwana Yesu fanya. Tii amri zake, simple process. Amri zake ni zipi? Naomba tuangalie kidogo maandiko. Kuna amri kubwa mbili tukiozijua. Ukizitii hizo umemaliza. Yesu atajidhihirisha kwako. Ukishindwa kuzitii hizo, ndugu yangu, hata nikikuombea, hata akija mtume kutoka wapi, forget about it. Sahau, yani unapoteza muda wako.
Simple formula, tii amri za Yesu. Amri ya kwanza, tusome Mathayo 22:35 mpaka 40 katika jina la Yesu. Mathayo 22:35 mpaka 40. Biblia inasema, mmoja wao wanasheria akamuuliza akimjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hiyo ndiyo amri iliyo kuu, tena ya kwanza. Na ya pili yafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizo mbili hutegemea Torati yote na manabii, sheria yote iko katika amri mbili. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Do you love your God with all your heart? Unapata muda wa kuongea na Mungu wako, hata kuja katika ibada, hata kuja kumtafuta Mungu wako. Una muda huo? Unampenda Mungu wako kwa moyo. Yaani a person who loves his God, mtu anayempenda Mungu wake, kuwa mtu wa aina hiyo, watu wakuone ni mtu anayempenda Mungu wake. Kumpenda maana yake ni kujitoa kwa ajili yake, na unapofanya hivyo naye anajitoa kwa ajili yako. Lakini la pili inafanana na hiyo, anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Onjeni muone kwamba Bwana ni mwema. Kama una jirani yako unampenda, utamhubiria habari za Yesu. Kama una jirani yako unampenda, utamwombea. Je, umemhubiria habari za Yesu jirani yako? Je, umempenda jirani yako? Unaposema unampenda jirani yako maana yake nini? Ulimpa shilingi 1000 ukasema ndio basi. Umekaa naye ukamwombea hata kwa Mungu yule ambaye unakaa jirani yako hata katika nyumba unazoishi. Ukamwambia Mungu msaidie jirani yangu aweze kupona. Au umemwacha kama alivyo? Hapa kanisani kuna watu wakutana nao kila siku. Umefika siku moja ukamwombea jirani yako, au umemwacha kama alivyo? Ni amri ndogo za kijinga. Unapotimiliza, Yesu anasema nitakuwa pamoja na wewe. Hiyo amri ya kwanza. Amri ya pili, kitabu cha Mathayo sura ya 28. Mathayo 28. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Ndugu yangu, amri kubwa mbili. Moja, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote. Ya pili inafanana na hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Ya tatu ni amri tatu tu kubwa: enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Atakayeamini na kuokoka ataokolewa. Mkawafanya wanafunzi mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Hajasema tu mwahubiri. Una kazi ya kufollow up. It's not a matter of preaching the gospel na kumfanya mtu akaokoka akamwacha. Una kazi ya kuwafanya kuwa wanafunzi na kuwasaidia kuwashika yote niliyoagiza. Anasema Yesu, nitakuwa pamoja nanyi. Ndugu yangu, ngoja nikwambie, nenda kaguse kuvuna nafsi, uone kama matatizo yako yataendelea. Nenda tafuta nafsi 20, nenda kaziguse. Dar es Salaam ina kiu kubwa, asilimia 30 ni Waislamu, asilimia zaidi ya 35 ni Waislamu, na asilimia zaidi ya 10 ni watu wanaabudu vitu vingine huko vya ajabu ajabu, sijui 8 10. Kwa kuna mashamba ambayo lina nafasi kubwa ya kumtumikia Yesu. Fanya hivyo after umuone kama Mungu hajaondoa mateka wako. Fanya hivyo kama uone Mungu hajakufanya kuwa tajiri katika jiji hili. Fanya utitu, kahubiri injili kwa watu. Wafanye watu zaidi ya hata 10 20 waweze kumjua Yesu. Uone kama magonjwa yako yataendelea kufuata. Nenda kahubiri injili kwa watu, alafu ufanye kile Bwana Yesu alichokuagiza, na uone kama matatizo ambayo yamekuwa magumu katika maisha yako yataendelea kufuata. Mimi nakwambia kama yataendelea kufuata, mimi naacha utumishi. Ninamjua Mungu ninayemtumikia. Hajawahi kusema uongo. Hajawahi kukosea. Niko tayari kuapa kwa hilo. Kama huyo Mungu hatafanya hivyo, tumuone. Fanya sehemu yako, kamtumikie Mungu, afu njoo niambie. Na ndio nimefanya bado Bwana hajafanya. Nitakwambia basi mimi utumishi umenishinda. Na nakwambia siachi utumishi kwa sababu Bwana atafanya. Kabla hujamaliza ukachukua tu sauti naongea na wewe leo, ukatia amri ya Yesu, Yesu atashuka, atakupa neema ya kufanikiwa.
Cha Yeremia 31. Mungu anasema kwamba ameandika amri zake katika mioyo yetu. Na kusihi sana, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, nenda kamhubiri Yesu. Kalete nafsi za Wafilisti. Nenda kalete watu waliokuwa na govi waweze kumjua Yesu Kristo, after tumuone huyu Mungu ambaye ajibu kwa moto. Amka siku moja kama kichaa, pita katika jiji la Dar es Salaam, wahubirie watu habari za Yesu, wasaidie wamjue Yesu, waingie katika ufalme wa mbinguni. After muone kama Mungu hajashusha malaika yake kwa ajili ya kuponya katika unayopitia. Tusimame. Sema na roho yangu, sema na Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo, nguvu yoyote inayosimama katikati yangu na mpango wa Mungu juu ya maisha yangu na ile agano la Mungu juu ya maisha yangu, ninaamuru nguvu hiyo kufa kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote inayosimama katikati yangu na mpango wa Mungu na agano la Mungu kufa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. La Baba, kila nguvu ambayo imenifunga katika gereza na kunifanya nisiweze kuwa na mafanikio na nisiwe na matokeo katika maisha yangu, ninaamuru nguvu hiyo Baba ipate kufa katika jina la Yesu. Mamlaka ya giza ulioshika hatima yangu, achia hatima yangu, kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba mtumishi wako, ngoja nikwambie kitu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25, anasema Paulo na Sila ilipofika usiku wa manane wakainuka wakaanza kumwabudu Bwana, wakamwimbia Mungu nyimbo za sifa, na ghafla kutokea kutetemeka katika nchi, malango ya gereza yakaachia. Kuna watu katikati yetu tumefungwa na gereza, ndio maana unajaribu kutoka utoke. Unasema nafanya maamuzi leo, tufanye. Kila siku nashauriwa, kila siku nashauriwa, unategemea kwamba utapata kitu chochote, lakini kuna nguvu imekushika, sio wewe. Nataka tuitie ile nguvu iliyovunja malango ya gereza wakati wa Paulo na Sila iweze kushuka asubuhi ya leo na kuvunja gereza lolote lilomkamata mtu yote katikati ya kusanyiko hili kwa jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote ambayo imekamata mikono yangu, ambayo imekamata miguu yangu na inanizuia nisikutumikie wewe, inanizuia nisitimilize agano langu kwako, Baba, ninaamuru nguvu hiyo katika kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, achia maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, vazi lolote lililovikwa na adui ambayo linazuia mpenyo wangu, ninaamuru vazi ungua kwa jina la Yesu, toka, achia maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, naomba uinuke. Bwana inuka. Bwana inuka asubuhi ya leo, na maadui wa hatima yangu wapate kusambaratika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ingia ndani, mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana ndani ya moyo wako. Mwambie Baba, asante kwa asubuhi ya leo. Mungu nisaidie, naingia katika maombi maungamo. Sema na roho yangu, sema na, sema na roho yangu. Oh, sema Oria shinaraboka mariendo roboka lesekereba.
Baba sema.
Oria basekereba. Ekabase. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Katika jina la Yesu. Naomba tuketi tafadhali. Basi naomba nikuletee matangazo ya kanisa katika jina la Yesu. Kubali kutii amri tatu za Yesu. Hata tuone matokeo. Tuna shuhuda za kutosha mwezi huu wa 20. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hakikisha unahudhuria ibada. Hakikisha unahudhuria maombi. Hakikisha unamtafuta Mungu kwa bidii kubwa. Jaribu tu mwezi huu, kamhubiri Yesu. Sema mwezi huu hautapita, nitaleta nafsi 100, sio 20 tena. Nafsi 100, nitapiga, nitaomba, nitaleta nafsi 100. Hii sio kazi yangu, ni kazi ya kwake yeye. After uone kitakachotokea. Ninaona mlima wa shuhuda. Mpaka itabidi tuweke siku maalum ya shuhuda tu. Kwa sababu kuna watu Mungu anataka kubadilisha maisha yao. Jiungamanishe na huyu Bili na Mungu atafanya kitu. Siku ya kesho tutaendelea na ibada.
Saa 11 kamili jioni mpaka saa 1 usiku. Tafadhali usikose katika jina la Yesu. Siku ya Ijumaa pia kutakuwa na ibada. Ibada ya kesho ni kwa ajili ya uponyaji. Kama una mtu ambaye ana matatizo, mlete, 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 mlete. Niliongea na mtu mmoja nikamwambia kwenye imani inabidi ukubali kuchukua maamuzi magumu. Hatutaogopa ugonjwa wote. Tutamwamini Mungu katika kila ugonjwa. Na Bwana atamponya mtu yote kwa kadri ya nguvu zake katika jina la Yesu. Kwa kadri ya mapenzi na mpango wake. Mlete, tutamwombea. Siku ya Ijumaa ni meza ya Bwana. Usikose kwa ajili ya uponyaji binafsi. Usikose kwa ajili ya uponyaji binafsi. Na Mungu atakuponya. Baada ya ibada, vijana, kuna wazee ambao Mungu ameweka katikati yetu ambao wanataka kuongea na vijana kwa ajili ya kujua fursa mbalimbali za biashara. Kwa baada ya ibada, kama una nafasi, kutana nao, watakupa mafundisho mazuri kwa ajili ya kujua. Hatutaki kijana awe maskini ndani. Nasema sitakuwa na kijana maskini katika jina la Yesu. Vijana wote watakuwa na mafanikio na watakuwa na matokeo mazuri katika jina la Yesu. Kila atakayeomba kijana yoyote, Mungu atampa. Kwa muda mfupi tu wataongea pamoja nanyi kwa ajili ya mawili matatu, kwa ajili ya kukupa mawazo na pia kushauriana katika mambo mbalimbali. Baada ya hapo, naomba tusimame na niweze kuachia baraka za Bwana katika jina la Yesu. Rekabadosa, rekabaria torobo kabisa. Boria basindo robo kabisa kidebo. Kuna mtu ana tatizo la tumbo. Rekabaria torobo kabisa. Shika tumbo lako. Natuma nguvu sasa. Kerebari torobo kabisa. Moto katika tumbo katika jina la Yesu. Maumivu ya tumbo achia. Toka katika jina la Yesu. Wananchi na shida katika jina la Yesu Kristo. Hebu nyosha mikono yako miwili. Baba, katika jina la Yesu. Tazama kusanyiko hili dogo. Lakini nimekusudia mambo makubwa katika kusanyiko hili. Nimekusudia kuinua viongozi katika kusanyiko hili. Nimekusudia kuinua watu ambao Bwana wataenda kushika jina la Yesu katika nafasi hii. Katika ulimwengu wa roho Baba, ninaiona Kanaani kwa ajili ya kila mtu katika kusanyiko hili. Nami nawaambia Baba, kama mtumishi mahali hapa, kwamba wasiogope. Maana Bwana, wale Farao, wale wa Misri wanaoona, hawataona tena. Kwa mikono iliyonyosha kwa jina la Yesu, naomba Farao yoyote ambaye anafuatilia maisha yao, Baba, ikawa ni moto kwake katika jina la Yesu. Bahari ya Shamu ikamtafune Farao yoyote katika maisha yao, na asirudi tena katika jina la Yesu.